Ananipiga, saa nyingine ananiwekea pilipili sehemu za siri, mimi nalia, ama ukifanya kosa namtuma mwanae. Kweli kuniangalia kanikuta mimi na kidonda, hata hospitali hajanipeleka. Kwa hiyo baba baada ya kuwa kusikia taarifa hizo ananinyanyasa, ananipiga, hata nikikojoa ananiambia kunywa mkojo. Unakunywa. Tena unapigwa, sio unakunywa kwamba maji tena kuacha, anakukunguta. Siku nikaenda shuleni kwa walimu, mwalimu akanipa barua ya kumpa yule mzazi ili aje shuleni kwa nini ananyanyasa. Umeona? Basi kumpelekea barua ndio ikawa ndo kama ndo nimemwambia nipige tena. Kwanza alikuwa ananiambia chakula alikuwa ananipa nyuma ya choo, nakaa ananipa chakula.
Kama kawaida leo tupo na dada yetu hapa mbele. Hakika mambo ameyopitia ni mambo magumu sana na mambo ambayo yanahuzunisha, na hatutaonyesha sura yake kutokana na vitu ambavyo amepitia katika maisha yake, na yeye mwenyewe ameomba hilo, lakini yupo tayari kueleza msukosuko wa maisha ambayo amepitia, na anataka kwa mara moja au nyingine jamii ijue vitu ambavyo Waafrika wanapitia au wadada wananyanyasika katika maisha yao. Na kazi yetu sisi ni kuzunguka sehemu kila kona kuhusiana na maisha na jamii kiujumla na kuangaza vitu ambavyo vimejificha katika jamii yetu ya Kiafrika. Hii ni Foxe TV na kipindi chetu ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana kimaisha, imradi tu mtu mambo yakawe sawa. Na mimi ni Aled na hii ni Foxe TV. Asante kwa mwanzo mpaka mwisho. Dada, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Okay. Cha kwanza ningeanza kwa kabisa kwamba pole pia na mambo ambayo umeyapitia na maisha ambayo umepitia. Sasa tunataka tufahamu, najua sura hutaki kujionyesha, lakini pia kama hutaki kujionyesha na maana hata jina inaweza kawa ni vibaya, tunalihifadhi. Sasa tunataka tufahamu maisha ambayo umeyapitia na misukosuko ambayo umepitia maisha yako mpaka leo hii upo na sisi hapa.
Ndio. Katika mitihani niliyopitia, nilichukua tangu niko mdogo. Mwanzo nilikuwa naishi na shangazi yangu. Kwa hiyo kuna shangazi yangu, yani ni mdogo wake bibi yangu, alikuja kunichukua. Umeona? Huku akiwa mzazi wangu hayupo, ila alikuja kunichukua kama kuniomba. Wale wakampa kiustaarabu, umeona, na hivyo akanichukua. Baada ya kunichukua, mimi nikaenda kuishi naye kule. Na unajua mtu kishakuwa mdogo unang'ang'ania kwenda safari.
Miaka mingapi hiyo mdogo?
Sijajua maana nilikuwa ni mdogo kati ya miaka 5, 6 au 5. Kwa hiyo nilivyochukuliwa nimeenda kule nimekaa akanianzisha mwanzo, akanianzisha awali, nimesoma vizuri mpaka kufika darasa la 4. Kufika darasa la 4 nimefanya mitihani yangu vizuri, nimefaulu. Baada ya kufaulu sasa yule mama akaanza kuwa ananipiga, umeona?
Nani mma?
Yule mama akawa ananipiga, ananipa maneno hapa na pale, umeona? Ama saa nyingine anakuambia hakuna kwenda shule, labda kuna kitu fulani, sawa. Hivyo. Kwa hiyo kama kuna vizuizi fulani alikuwa anazuia, yani usiende shule. Umeona?
Na ulikuwa unasoma wapi hiyo darasa la 4 na sehemu gani?
Nilikuwa nasoma Musoma, shule ya Kilimanjaro. Ehe. Baada ya kufaulu nimesoma vizuri, wanafunzi wenzangu wakanijia. Wananifuata, vipi dada, mbona huji shule? Mimi nikamwambia nitakuja, hivyo hivyo nakuja. Sasa siku amemkuta shangazi yangu yuko pale, ambaye ni huyo alioninyanyasa. Baada ya kunyanyasa mimi kaa sana napitia vile vile, sijui mwenyekiti wala sijui serikali mitaa iko wapi. Basi wakati huo ni yani ni unajua mtu kishakuwa kijijini na ndio hujai kuishi, unapitia tu ile mitihani iliyokuwepo kule. Umeona? Na huku ukiwa mzazi wangu yuko mbali. Basi mimi kuishi pale, sasa dada akawa ananipiga, yule shangazi ananipiga, umeona? Ana wanaye wa kiume watatu, wa kike mmoja. Basi mimi nikawa naenda naye shule vizuri, kunipiga. Sasa siku akaja akachukua ubao wa msumari akanitia ngeo hapo. Baada ya kunitia ngeo, Mimi sasa hata kunipeleka hospitali hajanipeleka. Kwa hiyo nikawa naugulia, ikifika sana ya usiku ananipiga. Ananipiga kweli kweli, na kipindi hicho kuna bomba ya kupampu, ananipiga ananiambia beba ndoo. Angalia ukishakuwa mdogo huwezi kubeba ndoo. Mdogo. Basi ananiambia beba ndoo, naenda nachota maji. Umeona, nachota maji, enzio kuna bomba ya kupampu. Unachota maji mabomba ya kupampu, baada mabomba ya kupampu ile usiku unaleta maji. Sasa ingine anakupiga afu anakuambia luka kichura chura, unaluka kichura chura nje mzima. Huku akiwa amekupiga kwenye miguu. Umeona? Sasa
Wake alikuwa hawapigi?
hawapigi, yani analelea kama yai. Ila ingawa watoto wake wakubwa wa kiume walikuwa wengine wakubwa, mwingine anafanya kazi Marekani hivyo. Sasa alikuwa anakuja kwa awamu awamu. Mume wake ni mtu wa serikalini. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo mimi alivyokuwa akinyanyasa watu wakampasia taarifa mbalimbali. Bwana, mbona mtoto pale anakuwa kama ana amani? Umeona? Sasa mimi siku hiyo mjomba akanifuata akaniambia, vipi? Mbona unakuona mnyonge? Nikamwambia nani, shangazi yangu kanipiga. Umeona? Kweli kuniangalia kanikuta mimi na kidonda, hata hospitali hajanipeleka. Kwa hiyo baba baada ya kuwa kusikia taarifa hizo ananinyanyasa, ananipiga, hata nikikojoa ananiambia kunywa mkojo. Unakunywa. Tena unapigwa, sio unakunywa kwamba maji tena kuacha, anakukunguta.
Mkojo ulikuwa unakojoa wapi na anakuambia unywe?
Yaani saa nyingine hivi ukiwa umelala kwenye kitanda, mwenyewe hataki, yani unalala kwenye ile karatasi ya lailoni ile. Ile lailoni anasema kuzuia mkojo. Unalala, mko mdogo naambiwa kunywa mkojo. Umeona? Huku mbele anakupiga. Sasa wewe pale ukipigwa utashindwa kukojoa, huwezi, utashindwa kunywa, lazima utakunywa. Umeona? Basi yafika sehemu siku hiyo sasa nimepika chakula, kaja kanipiga. Sasa chakula tunajua ukiwa ukishaanza pika laini, wengine ushaanza pika vigumu. Sasa ukishapika chakula vile anakwambia kula mwenyewe, anakususia. Tena anakukung'uta mpaka unakitapika kile chakula pale pale. Umeona? Anakwambia hakuna kulala. Kwa hiyo yani wewe kazi yako ni kusoma na kukung'utwa. Lakini ukiangalia muda wa shule uendi. Siku nikaenda shuleni kwa walimu. Mwalimu akanipa barua ya kumpa yule mzazi ili aje shuleni, kwa nini ananyanyasa. Umeona? Basi kumpelekea barua ndio ikawa ndo kama ndo nimemwambia nipige tena. Ananipiga, anifanya hivi, mimi nanyamaza na najua ukishakuwa mdogo huwezi kaongea wala nini. Siku baada ya kunipiga mimi mzazi wangu akaja. Mzazi wangu alivyokuja ile shangaza akananificha. Umeona, ananificha nisitoke wala wako utoke. Kwanza alikuwa ananiambia chakula alikuwa ananipa nyuma ya choo. Nakaa ananipa chakula. Yaani kama mtu ambaye sijui nikwambieje, mtu anaye mtihani.
Mzazi wako alikuja mama yako yani.
Mamangu mimi alishafariki na baba. Kwa
Yeye kwa alikuwa amekuchukua wewe kwa ajili ya kukulea.
kunilea. Umeona? Basi alivyokuja kunichukua nani baba yangu alivyokuja, mimi nilivyobaada kumuona ile huru kumuona mzazi, na mimi nikawa na faraja, bora tu mzazi wangu kaja niondoke naye. Alivyokuja yule anti ananiambia, we jifiche huko ndani, hamna kunini, hamna kutoka, wala utoke, ukitoka na kukunguta. Yaani kama vile mtu unakaribia hata nusu kutolewa kama ile ndondocha, yani kama ile hali unaielewa hivi kwamba huyu mtu anataka kunifanya kiasi fulani. Umeona? Lakini kaona mimi ya nini, bora nijiepuke, mzee wangu ndo kashakuja, nisipojigomboa hapa nitagomboka saa ngapi? Ndo nilivyo kategea katoka, sijui kaingia ndani kwake. Alivyoingia ndani kwake mimi nikatoka nikaenda kumwao baba. Nimeenda kumwao babangu kuniona, nani amekupa vidonda? Akaambia, akajua tu ni dada yake. Basi kaanza ugomvi pale, akataka kumpiga dada yake. Ugomvi ukaachika pale, akaja kuachanisha, maisha yameendelea mapya. Kwa hiyo yani mpaka leo sitamani yani hata mtoto yoyote akasema nenda kuishi na mtu ambaye ipo ana roho mbaya. Sio kiasi hicho, sababu mtu anakupiga, anakuweka juu ya dari siku mbili, pengine hata wiki, anakunyima chakula, anakuambia lala nje, unalala nje. Yaani maisha yani ambayo si nikwambieje, kipindi hicho hata wezi anapitishwa kwenye baskeli.
Wanapitishwa hivyo nawaona, si muda wote wanapitishwa. Kwa hiyo nikawa napata mapigo mbalimbali, mateso yani hali ya juu. Yaani hata nikikaga same time nakumbukaga afu nalia mwenyewe. Kwa hiyo yani kikubwa namshukuru Mungu tu mpaka sasa nilipofika. Ananipiga, saa nyingine ananiwekea pilipili sehemu za siri. Mimi nalia, ama ukifanya kosa namtuma mwanae, nenda huko huko, yani kama vile kuna kitu kama anakuwa anamshauri mwanae, kwa maana anakuja hivyo ugomvi, ukifanya hiki anakusema
Anamtuma mwanae kufanya nini na wewe anakuwekea pilipili sehemu za siri?
yani sijui mwenyewe tu, yani hivyo, yani kama sijamuelewa hata mwenyewe, yani hivyo, yani nikikumbukaga hapo sijaelewa alikuwa na maana gani.
Alikuwa anamtuma nini?
Alikuwa anamtuma mwanae, mwangalie huyo kama anakula namkunguta. Kwa hivyo alikuwa ananipiga, kwa hiyo nikawa nanyamaza. Kwa hiyo nikasema ipo siku mzazi wangu mimi atafika tu nitaondoka.
Sasa hilo swala la pilipili limeniumiza kwa kiasi kikubwa. Nataka tuambie vizuri pilipili ilikuwa inawekwaje hiyo sehemu ya siri, na wewe ulikuwa unachukua hatua gani labda akirudi sasa mjomba wako, maana wewe ni shangazi yako, si ndio hivyo? Mjomba wako akirudi unafanyaje, na labda majirani walikuwa wanaonaje, na ilikuwa nani unajimudu vipi wewe kama mwanamke ukifanyiwa kitendo kama hicho?
Mimi zile pilipili nilikuwa akinipachika mimi naenda uani natoa, umeona, natoa zile pilipili. Na vile vile nilikuwa hata akininyima mimi chakula. Majirani kwanza walikuwepo mbali mbali, unajua nyumba zilikuwepo vijijini ni mbali mbali. Kwa yani hata mtu ukipigwa, yani unaweza ukapigwa wenyewe wakaona, lakini kama yani kikubwa hata wajumbe wenyewe nilikuwa siwajui, na sehemu ya nani wanaita serikali mitaa nilikuwa sipajui, kuendana na nini nilikuwa sio nani kuzunguka. Pilipili alikuwa ananipachika, umeona, nani nikienda uani mimi natoa, umeona, afu
Alikuwa anakuweka pilipili mzima au pilipili anaisaga?
nzima ni nzima.
Kwa ilikuwa haiwashwi.
Ilikuwa hiyo sababu nilikuwa naitoa. Na nilikuwa sielewi ni kwa nini alikuwa anasababisha mpaka afanye hivyo, ana maana gani. Lakini mpaka inafika sehemu mtu anakupiga na kuambia ulale nje kwenye yale mawe yenye kokoto. Yale mawe ule usiku unapokuwa kumbe kuna mdudu mkubwa anatokea rangi ya kijani. Sijajua huyo nyoka design gani, lakini nyoka ni wa kijani ni mkubwa. Umeona? Kwa mimi kiukubwa kwa kulala pale nje nazungukwa na mdudu ni Mungu tu alikuwa ananilinda. Na mengi ambayo alikuwa anapitia, vile saa 8 mtu naagizwa maji. Yaani fikiria mtu natumwa maji usiku saa 8 na unapigwa kutoka hapo, yani si nikwambieje. Yaani yule mdudu na si Mwenyezi Mungu ndo alikuwa ananusuru naye ili asije akanizuru. Kwa yani kikubwa ananipiga, mimi nalia na mambo Mwenyezi Mungu tu anisaidie. Mapito anayopitia. Saa nyingine chakula mtu anakunyima, umeona? Anakuambia lala lala juu ya paa. Hivyo anakufunga kamba mikono na miguu. Kisha hapa anakukunguta, anakupiga. Sasa hivyo nilikuwa nakaa
Ulikuwa ufanye makosa yoyote, lakini na alikuwa anakufanyia hivyo vitendo.
yani kama kisababu tu, yani ukifanya kitu kidogo sababu tayari ni kwa jeraha. Saa nyingine tu akitoka, yani kama mtu ambaye sijui nikwambieje, anafikia ni anakukunguta, yani kitu kidogo tayari inakawa jeraha. Lakini wanaye hawagusi. Ila wewe ndo yani kama ndo ngoma yake.
Umetuambia mtoto wake sometime anakuwa anamtuma haja ya kufanyia labda vibaya wewe wa kiume. Vitendo gani ambavyo huyo mtoto wake alikuwa anakuja na kufanyia?
Yani kama vile anaelekezwa, nenda huko labda hivi, yani kama afanya anakufumania akija anakupiga. Umeona?
Yaani akufumanie naye huyo mtoto.
Yani yule mama yani anafumania naye yule mama mtoto. Kwa hiyo nikaa nanyamaza, mimi nikaa nalia na nyamaza. Ila mume wake akirudi namwambia. Mume wake akirudi namwambia, anko, mjomba, shangazi 1 2 3 hivyo. Kwa hiyo mjomba akawa anajua akitoka kwanza akishasikia mimi nimenyanyaswa akawa anampiga mke wake. Umeona, anampiga. Kwa hiyo unamnyanyasa mtoto ambaye anata mama.
Sio vizuri. Kwa anampiga, yaani anampiga mpaka basi. Ila akiwepo mumewe hayupo, mimi ndo kama ngoma yake, ananipiga. Ila akiwepo mumewe, mcha Mungu huyu namuona.
Ndio unarudi kwako.
Yani upendo unarudi kwake kwangu. Lakini akiondoka mume, kazi ipo, yani nakuwa nakung'utwa, nanyimwa chakula, nafanya. Lakini hapo mume wake, kwa kweli niseme uongo. Na kama baba yupo, Mwenyezi Mungu amweke maisha marefu. Alikuwa ananunulia sengine zile tight zile zenye zipu. Kwa hiyo navaa, kwa hiyo ananipa hela, sengine ananipa hata hela nyingi tu nakaa nazo natumia. Na hizo hela naenda nazo kokote, sababu nikisema niweke ndani nguo tu zenyewe kanichukulia zote. Mimi nimetoka Musoma kuja Mwanza, nimenyang'anywa nguo zote. Kwa hiyo nimerudi na nguo nilizovaa tu na yale alinunulia za shule basi.
Kwa huyo mjomba ambaye ni mume wako, mume wa shangazi, alikuwa anakupenda na alikuwa anakupa hela na wewe alikununulia hiyo tight yenye zipu. Na kwa hiyo hela ulikuwa unaweka hapo.
Alikuwa kila kutoka kazini, alikuwa anajitahidi ananunulia taiti za aina hiyo ya zipu ananiletea. Lakini mkewe wake anaonekana ana roho mbaya sana.
Kwa hela ndio ulikuwa unaficha hapo.
Nilikuwa kila ninapotembea natembea nazo kwa sababu hizi zitanisaidia, kuna mawili, moja, mbili, tatu hivyo.
Haya, sasa mpaka ikachukua kitendo manyanyaso yote ambayo yametokea hapo Musoma na mpaka ikafika stage ya wewe kukimbia au kuondoka hapo Musoma na kunyang'anywa nguo zote na kurudi bila nguo. Sasa tunataka tufahamu ilikuwaje hiyo hali, hayo mazingira ambayo wewe uliondoka vipi hapo, na huyo mume wake ambao ni mjomba wako alikuruhusu uondoke?
Mumewe wakati huo alikuwa hayupo, sababu hata hivyo kuja kunichukua bado mumewe alikuwepo serikalini, alikuwepo kazini, yani huko huko anafanya kazi. Kwa akienda anakaga miezi 6 mitatu anarudi. Kwa hiyo inategemea mwenyewe alivyopangiwa risiti zao kwamba anarudi siku gani kazini.
Tunataka sababu sasa hiyo ya wewe kuondoka sasa hapo kwa shangazi yako kwa Musoma. Ilikuwa sababu ni ipi mpaka ukaamua kuondoka na akakunyang'anya nguo zako zote?
Sababu kwanza nimeona mimi huyu anaweza kuniua. Kwanza akanipa ngeo, umeona kashanipa ni mtu anakupiga kwenye sehemu ya ufahamu, umeona. Ina maana yeye yani kama vile kuna kitu anachokitafuta kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nilivyojiona kwamba yani bado najifahamu, mzazi wangu bado namuelewa, nani bado ninamfahamu. Unajua mtu tofauti na kupoteza mtu akili, lakini kwa bado unajitambua. Bwana mzazi wangu nikafurahi, mimi nikaondoka hivyo. Nikaenda kwa babangu. Babangu siku hiyo hiyo hata hakulala, tukaondoka. Tukarudi tena zetu Mwanza. Babangu alinunulia nguo.
Ulifika Mwanza baba akakununulia nguo.
Kwanza alivyokuja alikuja amenunulia nguo, alikuwa amenunulia tracksuit juu na chini. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa na viatu. Namshukuru Mungu, nirudi salama na mzazi wangu mpaka kesho ninaye babangu.
Baba yako ulivyomwambia labda shangazi yako anakufanyia vitendo hivyo vya wewe kukuwekea pilipili sehemu zako za siri na kukupiga na kukufanya ulale nje usiku wa manane, saa 8 anakutuma ukachote maji na umbali mrefu. Ulikuwa alichukua jukumu gani ulivyomwambia hivyo?
Yaani nikwambia mpaka leo hatuongei naye. Yaani mpaka leo kama ndugu ushakufa. Kwa sababu kufanya kitu sio cha haki. Sio vizuri ndio.
Hakumchukulia hatua yote ya kisheria?
Sisi kikubwa tulibaki kumshtakia Mwenyezi Mungu. Sababu hatukujua wao maisha yao wanaishi vipi. Na sisi tukiangalia tuko Mwanza. Umeona? Tusharudi zetu Mwanza, yeye wao kwa Musoma. Na kwa bado tuko mbali, kwa hiyo ni hivyo. Na hata baba angechukua hatua ya kumpiga yule dada yake, naye angeingilia matatani. Kwa hiyo ni hivyo tu, Mungu alisaidia watu akaachanisha ugomvi. Basi ndio hivyo.
Na ulikuwa umeishia sasa darasa la ngapi?
La tano.
Darasa la 5 ndio umeishia.
Yaani ndio nimefanya mtihani ninge darasa la tano. Mtihani wa darasa la tano, yaani natoka darasa la 4, tuseme nishafanya mtihani wa darasa la tano, la 4 kwenda la 5. Ndo na sasa ndo natarajia kuingia darasa la 5, ndo sijaenda.
Mpaka leo hii
Mpaka leo hii. Lakini leo hii mimi nimesoma, nimemaliza shule 2019. Baba alikuja kunianzisha tena shule, nimesoma vizuri mpaka sasa nimefika hapa. Ndio
2019 kidato cha ngapi?
nimemaliza darasa la 7.
Ndio umeanza darasa la 7. 2000 na
19.
haya jamani, nadhani tunasikiza 2019 dada yetu hapa ndo amemaliza darasa la 7 na mapito yote aliyopitia ni magumu, huenda labda asingemaliza mwaka huu, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa tunataka tufahamu sasa, ulipofika Musoma, yale maisha Mwanza, eh? Ulipofika Mwanza, ulipotoka Musoma ukaja Mwanza, yale maisha ya kule nyuma mpaka sasa hivi, maana unakumbuka yale maisha uliyopitia, hayakukuharibu kisaikolojia, ni yakakuharibu kwamba ujione ni mwanamke wa tofauti au mtoto wa kitofauti?
Kwa kuniharibu mimi natumani kama kayafupisha, sababu katika elimu nilikuwepo vizuri sana. Wala huko Musoma niliposoma sikuangukia herufi C wala baba. Nilikuwa na alama zangu A. Kwa hiyo mimi naona kiasi kwamba mpaka nafika stage nimefeli darasa la 7. Yote sababu yake. Sababu nilikuwa pia na juhudi za shule kusoma. Yaani nilikuwa napenda sana shule.
Daraja A ndio ilikuwa daraja lako. Lakini sasa matokeo darasa 7 ukapata daraja,
D.
maana ukafeli au kuchaguliwa kwenda sekondari.
Yeah.
Hiyo yote kwa sababu ya shangazi.
Ndio, ndio.
Haya, sasa maisha yamezidi kwenda na mpaka sasa hivi hupo katika huo umri maisha yanasonga. Na baada ya kufeli ulichukua hatua gani?
Nilianza kufanya ujasiriamali. Yaani kana najichanganya na biashara mbalimbali. Kwa hiyo najichanganya biashara mbalimbali, mara leo nauza sabuni za maji, mara leo nauza viatu, nauza, yaani najua michanganyikeni ya biashara napitia mara hapa vitafunio vya asubuhi. Yote kutafuta riziki. Na mpaka leo yani hivi nimekaa, nashukuru Mungu nimekaa tu nipo zangu sasa nyumbani. Kijaliwa nimepata hela nitafungua biashara ambayo imekuja kwa sasa kwenye kichwa changu.
Ina maana sasa hivi hauna biashara na upo nyumbani tu
Ndio. Nipo nyumbani.
na baba.
Babangu yupo mjini.
Na sasa hivi upo na nani?
Sasa hivi nipo bibi ndo na yani tupo familia.
Haya, sasa na ndoto yako ilikuwa ni ipi? Maana ulipokuwa darasa la 7 ndoto yako labda ilikuwa ni ufanye vizuri mtihani na uende sekondari, ikibidi uende chuo na ufanye kazi vizuri. Sasa ndoto ilivyokufa hiyo labda ya kusoma, ulipomaliza darasa 7 ukafeli hiyo 2019. Ndoto yako sasa hivi nini? Maana kama miaka mitatu sasa eh? Ndoto yako ni nini sasa hivi?
Ndoto yangu mimi sasa hivi nawaza tu nifanye biashara ili kuendeleza maisha yangu, kuepukana na vitu vibaya, vishawishi hivyo. Kwa hiyo hata nilivyokuwa shuleni nilikuwa natarajia kwamba nitafaulu. Nikishafaulu kwenda sekondari niwe mgumbuzi wa ardhi. Niwe mchimbuzi wa ardhi wa kugundua mimea na ardhi, kwamba ardhi inataka mmea gani hivyo. Nilitaka niwe mtu yani wa kusoma, yani nijue kwamba yani chimbuko la ardhi inataka mmea gani. Katika mambo ya historia ndio ninavyopenda mimi.
Kilimo labda ni kwa labda kuangalia mazao, mbolea labda inakuwaje, udongo unahitaji mbolea gani, si ndio hivyo?
Yeah, ndio nilikuwa na ndoto hizo. Na ndoto ya pili nikafikiri, na ndoto ya pili nilikuwa ndoto mbili baada ya kuwa shule. Nikisoma mpaka nikafika form 4 niwe nafanya kazi mahoteli makubwa ya mkoa. Hizo ndo ndoto zangu nilizokuwa nazo.
Kwamba ungeendelea form 5, form 6 mpaka chuo basi ungekuwa labda mbuzi wa, lakini kama ungeishia form 4 basi ungeenda kwenye mambo ya hoteli.
Yeah. Yeah, ndio.
Lakini sasa hivi baada ya kuishia darasa la 7 unatamani tu basi upate hata mtaji uingie kwenye biashara.
Biashara ndio.
Na biashara gani labda ambayo umeifikiria labda?
Ningepata biashara ya kufungua hata nikauza duka la vyakula.
Umeona? Duka la nguo, viatu, umeona? Nikajaliwa inshallah Mungu akinijalia. Umeona? Ama hata kama ni mtaji wangu ni mdogo, hata nikafungua genge nikaanza pamoja na mkaa. Ni hivyo ndio hivyo nikaa kichwani.
Haya, labda shangazi yako amesikia sasa hivi, maana wanatutazama watu wengi na wanatufuatilia watu wengi sasa hivi. Shangazi yako anasikia na anajua kuna mtoto alipitia hapa na nilimnyanyasa sana, na watoto wake kwa wana enjoy mpaka wameenda kusoma huko na wamepata kazi huko nje, umesema Ulaya. Unamwambia nini sasa hivi shangazi yako?
Maisha yake yazidi kusonga tu. Mungu tu amsaidie, ila muamuzi ni Mungu peke yake. Yeah, malipo atalipa Mungu. Sababu kadri nafsi inavyozidi kusononeka na mimi na Mwenyezi Mungu anazidi kumpunguzia baadhi ya milango ya riziki ama milango ya neema. Yeah.
Haya jamani, na nadhani tumemsikiliza. Tunaweza kusema ni mdogo wenu mmemsikiliza, au mtoto wenu, maana ni mdogo tu pia. Darasa 7 ndo kamaliza majuzi tu hapa, sasa hivi ana miaka 3 yupo nyumbani, hana shughuli yoyote, na mmemsikia kilio chake na mambo ambayo amepitia ni makubwa. Msimuone tu hivi, ni mambo aliyopitia ni makubwa na ni mazito. Ana kila haki na kila sababu ya kuongea na watu wajue jinsi gani ya kulitatua changamoto zake za kimaisha. Vitu alivyopitia ni manyanyaso. Angekuwa ni mtu ambaye labda wa kukata tamaa, hangejiua. Unajua watu wengine unasikia tu wamejinyonga, wamejiua. Kuna watu wengine wananyanyasika kwa sababu ya ndoa, lakini pia watoto wananyanyasika ndani kwa sababu vitu kama hivi. Kwa mtu anachukua hatua hatari, akianza kukumbuka anajinyonga na kujifanyia anajiua na kufanyaje, lakini mpaka anavumilia hivi na anaamua kuongea vitu ambavyo vimemtokea kwenye maisha yake, ni jambo ambalo ni zito sana, na ni gumu sana kuelezea mtu mwingine. Lakini yeye kama binadamu pia kuonekana imekuwa ni mtihani, ila alikuwa anatamani hata aonekane hivi, lakini kwa sababu ya kuhofia maisha yake na kuhofia watu wataona nini kwa kitu ambacho alikuwa anakifanyiwa, unyanyasaji ambao alikuwa anafanyiwa. Huyo shangazi yako wakati anawatuma labda watoto wake waje wakufumanie, yani kama namna fulani kukufumanie, hawajawahi kukubaka labda kukulazimisha kufanya mapenzi?
Hajaini kama vile yani si nikwambieje. Yaani kama vile umeenda mule ndani umelala, umeona. Unajua kama hivyo mechi hajai kunibaka. Basi yani kama tu yani mafarakano, yani kama vile ni kalaa fulani, yani sijui nikwambieje. Yani kama ugomvi. Hasa kama mamake ndo akija, si nini hivyo anaanza kelele. Ila kikubwa hamna kitu kama hicho.
Haya. Tulikuwa mwanzo mpaka mwisho mpaka sasa hivi tumesikiliza kwa makini mkasa ambao amepitia hapa huyu binti, na hakika inafundisha na hakika inashangaza, na manyanyaso ambayo amepitia inasikitisha kwa kweli, na ni funzo pia katika jamii yetu ya sasa hivi. Manyanyaso kama haya yanatokea sana. Huu ukatili sijui lini utakoma au utaisha ukatili wa design hii. Kwa hiyo tujue jinsi gani ya kujifunza na kuishi watu, na unapoona matukio kama haya yanatokea, au jirani yako anamnyanyasa mtoto fulani au mtoto ambaye sio wa kwake, unahisi kabisa anamkosea, anamnyanyasa, basi jaribu kuongea naye huyo mtu ambaye anaishi na huyo mtoto. Ukiona haeleweki, basi mwende sehemu husika kwenye serikali za mitaa. Serikali za mitaa ikishindikana, basi hata polisi, au ukiwezekana muende polisi moja kwa moja, bwana, mtu fulani hivi na hivi anaishi na mtoto wa mtu fulani hivi na hivi na hivi, lakini maisha anayoishi ni hatarishi. Huenda ipo siku mtoto anaweza akafanyiwa kitendo cha kikatili kiasi kikubwa sana, kwa sababu labda sasa hivi vitendo vinavyofanyika ni vidogo, mnakuwa mnapotezea, lakini mwisho siku ndio vinatokea vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tumepata kitu hapo. Wewe ambayo tumekaa wote mpaka sasa hivi, kama huja subscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa, na matukio ni mengi sana ambayo tumeweka hapa, na matukio mengi sana ambayo yanafundisha na yanasikitisha. Ni watu kama tulikuwa ni watu ambao wa huruma zaidi na waungwana zaidi, basi tungekomboa hii jamii ambayo tunaiona sasa hapa Foxe TV. Asante sana.